Nilivyoingia chumbani na kumkuta amevua nguo zote, hisia zilikuja kwa mbali sana. Nikamsogelea, alinipa mapenzi. Mapenzi yake jini ni matamu sana, ni matamu sana. Na kitu kingine, kuna staili ambayo alinipa, hiyo staili ya mbwa. Mbwa, staili ya mbwa unaijua wewe, achana na staili ile ya nani, kifo cha mende. Jini alinipa staili ya mbwa ambao mapenzi yake ni matamu sana.
E bwana, mambo vipi mpenzi mfuatiliaji unayefuatilia matukio na mikasa mbalimbali yanayotrendi kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, siku ya leo utazungumzia habari na Mr. Tambi Tambi kuhusiana na majini. Utakwenda kuyajua mengi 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 mengi. Tupo na mtaalamu hapa nyumbani kwake Tambi Tambi, mganga maarufu sana aliyetrendi kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mambo vipi?
Ah, safi kabisa, karibu.
Habari ya hapo?
Ah, salama, naona umenitembelea usiku.
Ya, tumeambiwa wewe ni mganga lakini maarufu sana katika matibabu ya majini. Hebu tuambie ujuzi na mambo ya majini. Leo tupige stori habari za majini tu. Tuambie majini yakoje? Tunafahamu watu wengi wamekuwa wakizungumzia kuhusu majini. Leo tupige na wewe moja mbili tatu kuhusiana na majini. Kwanza kwa mtazamaji ambaye hakufahamu, angependa kufahamu.
Kwa majina naitwa Dr. Tambi Tambi au Mganga Tambi Tambi, ndo majina yangu ambao maarufu natumia. Umeona?
Okay, tuzungumzie kwa uelewa wako unavyoyafahamu majini na namna ambavyo majini yanakabiliana na wanadamu na wanadamu vile vile wana mahusiano gani na majini.
Kuna majini ya aina tatu. Mimi kama mimi, ujuzi wangu wa maisha yangu yote ya kitabibu, kuna majini ya aina tatu. Kuna jini zuri ambalo hilo ni kwa ajili ya fedha, na kuna jini la mapenzi. Umenielewa? Jini la mapenzi, yani jini likikupenda hilo wewe kuruka uruki kwa aina yoyote. Umenielewa? Hilo jini hilo. Kuna jini la tatu. Jini la tatu ni jini baya. Umeona? Sitaki kuzungumzia jini baya. Pia naweza nikazungumzia jini baya. Jini baya unaweza ukatumia kwenye malengo yoyote yale ya kijamii. Unakuta mtu anataka mrushie mtu tu jini, umeona, anamchukia tu, umeona. Mimi nataka nizungumzie jini la mapenzi. Wengi wanayaogopa majini yenye mapenzi, ila ukikutana na jini la kike utafurahia mapenzi, utafurahia. Yani jini lina mapenzi kuliko kitu kingine unachokijua wewe ulimwenguni.
Hebu Tambi Tambi, unazungumzia kwamba jini linakupa mapenzi. Hivi jini watu wanasema ni kitu ambacho hakishikiki. Sasa unafaidi vipi utamu? Utamu, mtazamaji anaweza kajiuliza mambo ya utamu dushelele, anafaidi vipi mtu kwenye utamu kwenye jini?
Jini kuna mazingira ambayo anaweza kaonekana. Anaweza kaonekana kwenye himaya yako, manake kuonekana kwenye nyumba yako wewe, akianza ukaribu na wewe na mahusiano. Mimi kipindi cha nyuma, miaka ya nyuma, kipindi najifunza utabibu, umeona, na sikujifunza, nilirisishwa na babu yangu. Lakini babu yangu alikuwa ananisihi sana kuwa nisiogope majini. Umeona, nisiliogope jini baya, nisiogope jini la kike ambalo linahitaji mapenzi, na pia nisiliogope jini ambalo linaweza likakusaidia kwenye maisha ya utajiri. Umenielewa? Nilikuwa naogopa sana, lakini siku ambayo nilikuja kujaribu, nilijua kweli jini ni tamu. Umeona? Na sikubahatika kuoa kwa sababu nilikuwa na mahusiano na jini na maisha yaliendelea hivyo hivyo, kuwa na mahusiano na majini. Umeona? Ni jini ambalo nimeishi nalo muda mrefu. Umeona? Limenipa raha muda mrefu. Na jini anazaa. Umeona?
Anazaa jini na watoto unakuwa unawalea hapo au?
Watoto wanakuwa binadamu wa kawaida ambao unaweza ukawalea. Umeona? Unawalea vizuri na wanakuwa na maisha mazuri.
Hebu tupe utaalamu kidogo, hao watoto wako sasa hivi wako wapi ambao umezaa na jini? Tuelezee kwanza historia, namna ulivyokutana nalo kwa mtu.
Mwingine anaweza akasema labda mganga, hebu nami nipe connection ya majini. Watu wengi wamekuwa wakitafuta majini, wamekuwa wakitafuta vitu vingi, na wengine wanataka mseleleko kwamba majini yanatoa fedha.
Ndio, ndio.
Hebu tupe wewe namna ambavyo ulikutana nalo hilo jini na ukaweza kuzaa nalo, na nani aliliapproach vitu kama hivyo. Tunataka tujue utamu kwanza, nani alianza stori za swaga
Kitabibu mimi kwa kazi yangu ya kitabibu kuwatibu watu tofauti tofauti, umenielewa. Na pia kuna baadhi ya watu ambao nilikuwa nawapeleka ziwani kwa ajili ya kufanya utabibu wangu mimi, umeona. Kuna matibabu ya kufanya kwa nani, kwa kutumia mizizi, umeona, ya mimea, ambao kuna baadhi ya mizizi ya mimea ni dawa, na kuna matibabu ambao lazima ende ukayafanyie wapi, ukayafanyie ziwani au baharini, umenielewa. Sasa mimi siku ambayo nimeenda kufanyia matibabu ya kuna binti ambaye alikuwa na matatizo, nilienda kumfanyia matibabu baharini, umenielewa, kwa nguvu ambazo niliachiwa na mzee wangu za kimatibabu, umenielewa. Kwa siku ile ambayo nilienda kufanya matibabu usiku, ulitokea mwanga mweupe wa ghafla ambao mimi nilijua labda ni miujiza yangu ambayo nimefanya ya kimatibabu, kumbe hapana. Kuja kuangalia mbele nikamkuta mtu ambaye amevalia nguo gauni jeupe, yani gauni jeupe, lakini ana nywele nyeusi. Umeona, gauni jeupe linang'aa sana. Mimi nikajua labda ni ndo miujiza yangu ambayo nimefanya, kumbe hapana. Umeona, nikasema na miujiza yangu hii ambayo nilikuwa nataka nimfanyie matibabu yule binti, ikabidi nimuache pale, maana yule binti alikuwa amekaa kwa ajili ya kufanyiwa matibabu, nisogelee ule mwanga wa yule binadamu ambaye nimemwona mweupe. Umeona, kumsogelea ndo namkuta ni mwanamke ambaye ndo jini limevalia nguo nyeupe, afu yeye ukimwangalia ni mzuri, yani ni mzuri sana. Mimi nikaacha mawazo ya kumtibu yule, nikawa namwaza yule ni kiumbe gani ambaye ametokea huku baharini usiku sana. Umeona, ilibidi nimuongeleshe. Umeona, dada, samahani, umekuja kufanya nini huku? Umeona, ndo mahusiano yalianzia pale kuniambia mimi nimekuona unamfanyia yule binti matibabu, nimeshangaa umekuja usiku huu baharini huku kufanya nini? Umeona, mimi nikasema nimekuja kumsaidia binti matibabu, kuna matatizo ambayo yanamsumbua na matibabu yake ni baharini. Yule jini akasema mimi nahitaji kuwa karibu na wewe kwa sababu naona huduma ambayo unatoa ni nzuri. Lakini alinipa option mbili. Umeona, option ya kwanza aliniambia nitafanikiwa kwenye huduma zangu za kitibabu, umenielewa hiyo, na ndakuwa mtu ambaye natoa matibabu vizuri na matibabu yangu yatakuwa ni 100%, lakini kitu kimoja ataniongezea uwezo wa nguvu, na uwezo huo wa nguvu lazima niwe na mahusiano naye, yani nimuoe kama mke wangu.
yani muoe.
Ehe.
Na huyo mwanamke ulikuwa unamfanyia matibabu ufukweni au katikati ya bahari?
Nilikuwa namfanyia ufukweni, sio katikati ya bahari, ufukweni. Lakini ufukweni huko huko ndo nilitokewa na hilo jini.
Wakati unatokewa na hilo jini, huyo mwanamke ilikuwaje kwamba yeye alichukua attention gani baada naye kuliona?
Yeye kwa sababu alikuwa anasumbuliwa na majini, yale majini ambao jini likimuingia binadamu, kuna ndio maana nimesema kuna jini baya na jini zuri. Yeye aliingiliwa na jini baya. Kwa hiyo matibabu yangu mimi nikasema kwa sababu ameingiliwa na jini baya na baharini kunapatikanaga majini mazuri, inabidi nikamfanyia matibabu ya kulitoa hilo jini, kuliondoa baharini. Ndo nikakutana na huyo jini wa kike ambaye ndo mzuri, ambaye nimekusimulia, ndo alihitaji tu anze mahusiano. Mimi kupata mshangao wa kumuona yule jini.
Hebu kwa mtu anayekufuatilia na anataka kujua unapatikana wapi au kwa namba ya simu, watu wengi wamekuwa wakikutafuta lakini hawakupati kwa mawasiliano, unaweza ukataja namba yako?
Namba yangu ya simu mimi ni 06 94 33 54 07. Narudia tena 06 94 33 54 07. Mimi napatikana Njombe.
Okay, kwa maelezo zaidi unaweza ukamtafuta